Swala la kupigwa shanitokea mara moja nilivyokawazidi watu pointi. Na wale ambao watu tulikuwa na bishana ni watu wakubwa. Sasa mtu mkubwa unavombana pointi, yeye kuna anavyochukulia, yeye yani anatumia kuna anavyokuchukulia.
Wao walikuwa wanamtetea nani mpaka wakupige wewe sasa?
Mimi nilikuwa namtetea si huyu Harmonize, nilikuwa namtetea Konde Boy. Mimi nilisikia tu pale watu wanaongea, Konde Boy, sijui albamu yake sijui haijaenda mjini, sijui albamu yake haiko vizuri. Ndio nikashuka pale pikipiki, nikamwambia abiria, wewe chukua pikipiki nyingine.
Kwa uliacha abiria ya.
Nitakuchelewesha, wewe chukua pikipiki nyingine. Yule abiria akacheka, akatikisa kichwa, lakini alitoa shilingi 2000 akanipa. Safari yenyewe ilikuwa 5000. Tunaondoka Sinza.
Kwa ukaingilia bifu.
Nikaingilia pale Mwenge.
Ah, ilikuwa Mwenge.
Mwenge pale pale. Nikamwambia wewe chukua boda nyingine, malizia safari. Ila abiria alinipa 2000. Kwa sababu nikikuta Konde Boy anaongelewa kwa ubaya, nakubali hata abiria wangu nimshushe, apande bodaboda nyingine, mimi niingie pale. Umeona, nilijua lile jambo limetokea wapi na issue nini, najua linaishia wapi kwa Konde Boy.
Kwa hiyo ushawahi nunua ugomvi kisa Konde Boy?
Kupigwa kabisa, sio kununua. Nishai kupigwa makofi. Nikuta watu wanamsifia Diamond na Rayvanny. Kwani nilikuta ile Rayvanny, Vanny Boy. Ana tuzo ya BT.
Hakuna, hiyo ni wazi kabisa, hakuna Mtanzania yoyote.
Hiyo bana, hiyo iko wazi. Na ukizungumzia tuzo ya Rayvanny ya BT, hakuna msanii yote ambaye anaye. Lakini sasa ubishi nilivyokaukuta tofauti na BT yenyewe ilivyo.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Leo niko maeneo ya Kawe ambako nimekutana na vijana wenzetu, lakini hawa ni mashabiki kindakindaki wa Bongo Flava yetu. Tutapiga nao story mbili tatu. Kama ilivyokuwa kawaida yetu ni kupata maoni ya kila mmoja wetu ambaye kwa namna moja ama nyingine anachangia katika kuikuza na kuendeleza sanaa yetu ya Bongo Flava. Vivyo hivyo naona nafasi ya kutoa maoni yako hapo chini. Unaweza ukatuandikia kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata video zingine nyingi na kadhaa. Kama harakati zinaendaje mwana?
Da, fresh fresh. Naona bomba kabisa.
Au sio? Brother pale ni aje?
Unyama sahihi kabisa.
Kwema? Kwa hapa bosi wangu unaitwa nani?
Naitwa Konde.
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 I say. Kwa nini unaitwa Konde?
Familia
Familia.
Familia. Okay. Familia kwa maana saizi Konde nadhani limekuwa maarufu baada ya Harmonize Konde Boy. Na wewe ni mule mule au wewe ni Makonde kabisa?
Mimi na Makonde.
Makonde. I say. Naona kuna way hapa kishikaji kama Konde mwenyewe eh?
Yani Konde Boy
mjeshi
sio mshabiki wangu, yani yule ni wa kwangu.
Eh?
Yule wa kwangu, familia yangu. Maana nikisema mshabiki wangu, bana, watu watanitafsiri vibaya. Mimi yule wa kwangu.
Yule wa kwako.
Wa kwangu.
Okay. I say, ngoja, hebu ngoja tuelewane vizuri hapo. Wakwako. Wakwako kivipi bosi wangu?
Familia yangu. Familia yangu.
Okay.
Yule bana ametoka kule Tandahimba Chitoori. Sisi kwetu pale Naliendele pale.
Naliendele.
kwa ni kule kule
Ni moja kati ya eneo ambalo hata yeye mwenyewe kwenye nyimbo zake huwa analitajaga, inamaanisha ni home base kabisa. So kwa lugha nyepesi, na maana moja kwa moja wewe ni moja kati ya vijana ambao wanaamini katika Konde Boy.
Yani hapa Kawe ukiuliza Konde Boy, Konde Boy, ukimwacha Konde Boy wa kwangu unanipata mimi kwanza Konde Boy.
nafuatia mimi.
Ah, okay.
Konde Boy, Chinga.
Chinga mwenyewe. I say, kwa hapa Kawe ina maana wewe unajulikana kabisa kama Konde Boy.
Konde Boy.
Wow.
Konde Boy.
Unajisikiaje unavyokuita Konde Boy?
Najisikia faraja.
Kwa nini?
Amenitengenezea mazingira wa kwangu.
Yani brother amenitengenezea mazingira wa kuonekana mimi kuwa Konde Boy.
Au si? Okay. I say.
Na Konde Boy, mimi ndo Konde Boy, umeshafika Kawe, ukiuliza Konde Boy, mjeshi, Umenipata?
Najisikia amani.
Sawa sawa. Yawezekana ni uhuru ama ni nafasi ya kila mmoja kuwa na ushabiki ama na mapenzi na msanii mmoja ama nyingine. Ngoja kwanza tumuulize jamaa yako hapa kidogo, imekuwaje jamaa mlianza kumuita Konde Boy? Oya mzee ni aje?
Unyamwezi.
Wewe unakujua kama nani mzee na glasi zako nyeupe unapendeza mwenyewe.
Mimi naitwa Chidi Love.
Chidi Love. Mwana hapa ananiambia yeye hapa Kawe anajulikana kama Konde Boy. Ilianza lini na kwa nini mliamua kumuita Konde Boy au ni yeye mwenyewe alijiita?
Hii imetokana kutokana na watu wa Mtwara mara nyingi sana wakiingia mjini ni wa Makonde. Kila mtu ambaye anatokea Mtwara ni anakuwa Makonde. Hata kama sio Makonde. Kuna makabila mengi, lakini huyo bwana alivyokuja, yani amekuja special ni kama Konde Boy, hata uongeaji inakuwa inakuletea picha kabisa, unajua ni Makonde.
Au sio?
Na ndio vile kama Konde Boy akaongelewa kwa ubaya anajitoa kwa hali na mali yani.
Okay.
Yeye yani anaaminisha kama ule mtu sahihi.
Okay. Kwa jamaa kwa lugha nyepesi hataki Konde aguswe kwa namna yoyote.
Naelewa sana, maana kibao sana anapigania sana ni.
See.
Kwa hiyo naona sio vibaya tukimuita Konde Boy, na mwenyewe anapenda akiitwa Konde Boy. Na fresh tunamuita Konde Boy.
Okay.
Na inapelekea hadi sisi wengine tunamwamini Konde Boy. Kama mimi naye mshabiki wa Konde Boy. Nilikuwaga mshabiki wa Monde, sasa nilivyoona anazingua na wanangu kama hivi. Nimeona bwana nibaki kwa Konde Boy.
Konde.
Kwa sababu ndo mtu ambaye yuko sahihi. Kwa hiyo inabidi ushabikie kitu kutokana na wakati uliopo.
Okay.
Huwezi kusema Rayvanny anajua wakati huo sasa anavuma Mario. Au vipi?
Isee, jamaa unanimaliza maneno. Nikirejea kwako bwana Konde, naona mwanao namna ambavyo anakupa shout out na anajua namna gani waliamua kukuita Konde. Nikiwa na nikianza na historia yako kidogo, kabla hujafika hapa mjini na kuanza kuitwa Konde, wewe ulikuwa unaishi wapi, unajishughulisha na nini na kitu gani kilikuleta mjini?
Bana, mimi sehemu nilizoishi nyingi. Sawa. Nimeishi sehemu tofauti tofauti sana.
Mpaka nafika hapa
Yaani mpaka nafika hapa Kawe au hapa Dar es Salaam nimejipata.
nimejipata.
Nimejipata hadi kufika Dar es Salaam nimejipata. Mimi nilikuwa naishi wilaya mpya Nanyumbu Mangaka, mkoa wa Mtwara, Mangaka. Na Nyumbu pale wilayani.
Sasa kuna Mangaka nao
Kwa nini uliamua kuja Dar?
Kutokana na life lenyewe jinsi ambavyo ilikuwa inanipiga na mazingira ya kule, unajua bana, kijijini kijijini, asikuambie mtu sawa. Yani nimeishi kadri ninavyozidi kuishi na kadri jua linavyochoma, nikaona ngoja likanichome mjini, ili jua likanichome mjini, lisinichome huku. Yatanikuta mawazo mengi, umri wangu mdogo, nikaanza kubebeshwa majukumu ya kuoa na nini. Yani ni hatari, yani nisizungumzie sana kwa sababu hali ya maisha yangu nayajua mwenyewe mpaka nikaja mjini.
Na vipi baada ya kufika mjini sasa? Mji unauonaje? Umekupokeaje?
Mji bana una changamoto zake. Mji siku nyingine unakuwa bomba, mji siku nyingine unakuwa tofauti na wewe, unawaza nyumbani, lakini kipande hicho hicho cha kuwaza nyumbani utakuwa ukaze usirudi nyumbani.
Okay. Kwa hapa Kawe wewe mwanangu, baada ya kufika niyo naamini maisha yanaendelea, ushapata wana kibao na stuff kama hizo. Hapa wewe tangu umefika hapa Kawe unajishughulisha na nini?
Hapa mimi najishughulisha na bodaboda.
Kwa ni bodaboda mmoja maarufu Konde mwenyewe akiwa maeneo ya Kawe.
Konde, hata pikipiki yangu pale na chata nyingi za Konde.
Au sio? Si nadhani tutaenda kuicheki mara moja kama itakuwepo hapo.
Baridi poa.
Haina noma. Sasa nirejee hapo hapo, turudi kwenye mziki. Of course nimejiita Konde kwa sababu ya Harmonize. Unamuonaje Harmonize kwenye mziki kwa upande wako? Tukiachilia mbali kwa sababu ni mwanao, ni familia kama unavyosema, natoka sehemu moja. Unahisi ana nafasi ya kutupeleka kimataifa zaidi?
Ujue jamii inavyomtazama Konde Boy. Mimi nimesema Konde Boy sio mshabiki wangu, lakini ni wa kwangu. Yaani ushabiki umepita, ni damu yangu. Ushanielewa? Yani watu wengi wasichukulie pointi kwamba labda anambeza sana hivi ni kwa upande wa Konde. Lakini Konde, kazi za Konde Boy zinaonekana. Yaani hata usiwe mshabiki wa Konde Boy, ila unajua Konde Boy anakifanya nini au Konde Boy anaumizwa na nini sasa hivi, afanye nini. Sasa hivi hawazi mziki wa bongo, ye Konde Boy anawaza mziki mbali, anawazia mbali sana. Yaani ndoto zake ziko mbali sana. Kama naziona hivi ndoto zake anavyotaka kufikia, kama naziona level yake ile inazidi kwenda juu. Umeona? Sio Konde yule ambaye tulikuwa tunamuona au tumemzoea. Konde amebadilika.
Na nini katikati pale aliguswaguswa na nini, anasema mambo ya mapenzi mapenzi, sijui afanye kazi. Konde amebadilika bro. Konde Boy amebadilika.
Kwa unahisi saizi ataacha kuulizwa na mapenzi aingie kwenye kazi, maana tushamzoea nilialia kwenye mapenzi jamaa yenu.
Ameshakuwa amekuwa sasa hivi. Utoto amekuwa. Konde Boy amekuwa sasa hivi, anajua nini afanye. Na hata siku moja nisingependa niumize jinsi ninavyopambana huku mtaani, kwa sababu nikikuta Konde Boy anaongelewa kwa ubaya, nakubali hata abiria wangu nimshushe, apande bodaboda nyingine, mimi niingie pale. Umeona, nilijua lile jambo limetokea wapi na issue nini, najua linaishia wapi kwa Konde Boy.
Kwa hiyo ushawahi nunua ugomvi kisa Konde Boy?
Kupigwa kabisa, sio kununua. Nishai kupigwa makofi. Nikuta watu wanamsifia Diamond na Rayvanny. Kwani nilikuta ile Rayvanny, Vanny Boy. Ana tuzo ya BT.
Hakuna, hiyo ni wazi kabisa, hakuna Mtanzania yoyote.
Oh, bana, hiyo iko wazi. Na ukizungumzia tuzo ya Rayvanny ya BT, hakuna msanii yote ambaye anaye. Lakini sasa ubishi nilivyokaukuta tofauti na BT yenyewe ilivyo. Si umenielewa? Yaani ile BT iko hivi, haimaanishi kama ndo Rayvanny msanii mkubwa.
Haimaanishi kama
Yaani ile BT sawa sawa, tuende kwenye michezo kidogo, tuichukulie Simba, tuichukulie Yanga. Ile BT sawa sawa na Yanga walivyokacheza, walicheza kombe la shirikisho wakafika hadi fainali. Usimaanishe kama ile ndo klabu bingwa barani Afrika. Ile ni tuzo ndogo ya pili yake. Na alichukuliwa msanii chipkizi ndo akapewa Rayvanny. Ukisema Rayvanny msanii mkubwa, ile BT ambaye msanii wote ambaye alikuwa naye na ndo msanii mkubwa, nitakataa kwa sababu tuchukulie Diamond na Vanny Boy, msanii mkubwa nani?
Diamond by the way.
Diamond eh? Diamond eh? Unaitikia Diamond. Diamond anayetuza BT.
Hana.
Kwa nini yeye anakuwa msanii mkubwa Diamond?
Mkongwe njia alizopita, lakini pia ndo amewaibua kina Rayvanny wenyewe.
Mbona hana tuzo? Na usicheke bro, mbona hana tuzo?
Kuna haimaanishi kuwa na tuzo labda wewe ndo mkali sana. Sometimes kwa mfano tuna Mr. Blue hana tuzo kabisa Tanzania, lakini watu ubaya wake wanaufahamu kwamba ni moja kati ya wasanii bora kabisa. Ila watu wanasemaje? Ile Rayvanny ana heshima kubwa duniani kuliko hata Harmonize.
Na ndio jambo ambalo nilifanya nitetee, nikamwacha abiria aondoke na nikapigwa makofi sehemu ile.
See.
Sio, umenielewa? Huwezi kumsifia msanii bro ambaye kazi zake hazionekani.
Rayvanny
Ujue mi Wasafi siwezi kusema kama nimefika, ila nimepita. Ukisema nimefika, ujue nishaingia hadi ndani, nishazungumza naye watu na kuzungumza naye vya kuzungumza sawa, ila sijaingia ndani. Mimi nipita tu jengo la Wasafi, kuna Wasafi hapa, kuna Wasafi hapa, nikapita pale katikati. Ushanielewa? Wasafi nimeiona inafanana kuitwa Wasafi. Sawa. Nikaenda next level, bwa mdogo. Sijui niseme nini, sijui. Next level pale nimekuta hata ile garden ile imeshanyauka ile, najua.
hamna umwagiliaji.
Yaani hata maji pale sijui amekatiwa, yani hata sijui. Umeona? Na unaniambia msanii mkubwa Rayvanny. Garden ieleweki, umeona? Tuwezi kujua mingo zake, lakini gari yenyewe imeikuta moja. Umeona? Lakini ndo next level, hatuacheki na hatumcheki kwa sababu maisha ya wasanii bana.
Yeye ndo
Wasanii tuweke kwamba wasanii, lakini maisha ya wasanii tuweke tu kama wasanii. Lakini hata kama wasanii, msanii mwenye kitu, msanii mwenye kujitoa, msanii mwenye kujituma, vitu vyake vinaonekana na kazi zake zinaonekana. Kama pale Harmonize Salasala pale, mimi nishaondoka pale bro, nishapigwa pale na pale kusukumwa.
getini na
Uongo zambi, hapo atanitaka razi. Pale nilisukumwa na walinzi. Nilienda tu pale ni muone hata kwa Harmonize, hata kumuona tu hivi. Ujue Harmonize sijawahi kukutana naye hivi live.
Live.
Ila Harmonize siku moja pande zilikuwa pale Rainbow pale kama sikosei, Mbezi Beach pale Rainbow pale kwenye maduka ya Adidas pale.
Justin Fit,
Nishakutana naye pale, ana ameshuka. Kwa hiyo naenda pale, yule akapanda gari, yani akaondoka kateleza, na mimi na bodaboda yangu nikageuza, nikajifanya kama naweka mafuta hivi. Kumbe ilikuwa lengo ni yeye.
ila siwezi kumfikia ulinzi wake
Umeona, lakini siwezi kumfikia, ulinzi wake ni kali sana. Kama atanisikia, kama ataniona kupitia vyombo vya habari, kwa internet, kama ataniona mi ndugu yake, nimetokea kule kule,
na mwanao na appreciate sana kazi zake.
na nazikubali sana kazi zake.
Mimi wa nyumbani kwake pale, kuna siku alienda kupiga show Masasi. Niliondoka Masasi pale. Nilitoka Dar es Salaam nikaenda Masasi kwa kujua huko nako kwenda nyumbani, kwenda kumuunga mkono. Nilienda Masasi pale, Bomani pale, uwanja wa Boma ule. Nilienda pale.
Mimi naomba nikurejeshe nyuma kidogo. Unasema umeshawahi kupigwa na makofi kabisa kisa Harmonize. Ilikuwaje na imewahi kutokea mara ngapi labda?
Swala la kupigwa shanitokea mara moja. Nilivyokawazidi watu pointi. Na wale ambao watu walikuwa na bishana ni watu wakubwa. Sasa mtu mkubwa, mtu mkubwa, unavombana pointi, yeye kuna anavyochukulia, yeye yani anatumia kuna anavyokuchukulia.
Wao walikuwa wanamtetea nani mpaka wakupige wewe sasa?
Mimi nilikuwa namtetea si huyu Harmonize, nilikuwa namtetea Konde Boy. Mimi nilisikia tu pale watu wanaongea, Konde Boy, sijui albamu yake sijui haijaenda mjini, sijui albamu yake haiko vizuri. Ndio nikashuka pale pikipiki, nikamwambia abiria, wewe chukua pikipiki nyingine.
Kwa uliacha abiria yani.
Nitakuchelewesha, wewe chukua pikipiki nyingine. Yule abiria akacheka, akatikisa kichwa, lakini alitoa shilingi 2000 akanipa. Safari yenyewe ilikuwa 5000. Tunaondoka Sinza.
Kwa ukaingilia bifu.
Nikaingilia pale Mwenge.
Ah, ilikuwa Mwenge.
Mwenge pale, Mwenge pale pale, nikamwambia wewe chukua boda nyingine, malizia safari. Ila abiria alinipa 2000.
Kosa kubwa, kwa nini wanamsema kwa?
Konde Boy. Sikia Konde Boy, Konde Boy, Rayvanny, Rayvanny, Mario, Mario, Diamond, Diamond. Hapo nikaona hapa mbona kama wa kwangu sasa hana watu. Alikuwepo pale sio Makonde, alikuwepo mtu mmoja. Unajua sio kila Makonde ndo anampenda Harmonize, hapana. Haiko hivyo. Hata hapa watu wapo, ukiangalia hata nje ya nchi Harmonize tayari utandawazi wake umeshapenya. Yani performance yake ya muziki tayari ushaenda. Kwa hiyo usiseme kwamba Wamakonde ndo wanamkubali Harmonize, hapana.
Ni watu.
Hata kuna watu ni elimu zao, wanajua jamaa nini anafanya.
Na unajua jamani nini?
Sio sisi tu wa Makonde na sio sisi tu watu wa Dar es Salaam au jamii yote ya Dar es Salaam au ulimwengu wote wa nchi yetu Tanzania. Haiko hivyo. Harmonize sasa hivi yuko juu na kimataifa. Sio Makonde tu, kabila zote sasa hivi Harmonize wanamuelewa na nini anafanya. Kwa hiyo
Kwa ule umakonde tuweke pembeni sasa hivi.
Umakonde tuweke pembeni. Yaani mimi siku nakuja kukutana naye Harmonize Konde Boy, nakutana naye hivi. Siwezi kuweka wazi hivi kwamba nikae hivi hapa niongee, lakini hiyo siku ambaye nitaonana naye nitajisikia mtu mmoja mwenye bahati sana kwa upande wangu, lakini sio mtu mwingine, hiyo binafsi yangu. Nitajisikia mtu mmoja nina amani sana siku nakutana naye Harmonize live, ananipa hata tano hivi, vipi mdogo wangu unaendeleaje? Nitajisikia na amani.
Anipa nguvu ya kupesha.
Kwa jamaa moja, kitu ambacho nakipenda kutoka kwako ni kwamba unazungumza kile ambacho unakifeel, yani kile ambacho unakihisi kutoka moyoni. Hausukumi na lolote. Sawa? Huoni kama mapenzi yako zaidi na Harmonize ndio anaweza akakufanya usifie hata kama kuna ngoma ambayo Harmonize ameitoa ni mbovu?
Harmonize
Au unataka kuniambia Harmonize hana kazi mbovu?
Leo inakuwa ina wachambuzi.
yani hadi nyimbo inatolewa na hadi nyimbo inasikilizwa, ujue kwamba kuna wachambuzi na kuna watu nyuma yake. Sio, umenielewa bro? Ehe. Kwa hiyo Harmonize usichukulie kwamba ngoma akitoa kwamba amekurupuka. Hapana, hajakurupuka, yule ana akili zake. Ehe, yani akishatoa nyimbo kabla hajaachia ulimwengu wote ukajua inasikilizwa na watu wake ambao wanamfuata nyuma, watu wake wa karibu. Umeona? Kwa hiyo inaachiwa ile ngoma.
Tukirudi kwenye ukweli, unakubali kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa kuliko Harmonize?
Mimi bana sitakagi kuzungusha zungusha. Yani unajua Diamond watu watamshukuru sana kwa vitu vyake ambavyo anavifanya, umeona?
Alikuwaga
Ehe. Ana yani tuseme kwamba ule moyo asiache wa kututoa vijana, na anajitoa sana kutoa sehemu moja kwenda nyingine.
ila amemtoa kijana ambaye amempindua.
Umeona? Lakini sasa unajua utokaji watu kwenye mashirika haya watu unaweza hata mimi bro, mimi nishanyang'anywa pikipiki, umenielewa eh? Nishanyang'anywa pikipiki na bosi. Lakini akisha kuona una pikipiki nyingine Roho inamuuma.
Roho inauma.
Yule kijana ameshapata pikipiki nyingine, sijui hivi na hivi. Basi ile sababu yangu kama kunipa wiki moja ile na mdaa ile nikikutana naye. Mara kibao sana hivyo inatokea. Mimi nishanyang'anywaga pikipiki, akaniona amenyang'anya leo. Siku mbili zimepita anaona pikipiki nyingine. Akaniuliza pikipiki ya nani, nikamwambia hizo ya kwangu, ya mwanangu. Mimi nahangaika tu.
Apiga dei.
Umeona, piga tu day waka nipate hata kula. Umeona, akaniacha. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Diamond kwa utokaji wa Harmonize wanasema ametoka vibaya pale Wasafi mjengoni. Kama alitoka vibaya alitoka, lakini ukweli zaidi anaujua Harmonize na Diamond. Hamna mtu mwingine wowote ambaye anajua.
Kwa lugha nyepesi si sahihi kumsema vibaya Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinaendelea.
Yani sahihi usimseme vibaya Diamond, usimseme vibaya Harmonize. Hao wenyewe wanajua. Sisi wenyewe tunashukuru hatua alofikia Harmonize. Harmonize hata mwenyewe Harmonize. Yani nilipenda sana niangalie au nione au nisikie. Hata mwenyewe Harmonize namuomba kwenye maisha yake yote. Hata kama Diamond amemfanyia ubaya, amemfanyia mabaya, simsahau kwenye maisha yake yote. Asifanyaje? Asimsahau. Na asiweke, unajua bifu bifu hizi za nini hizi, kufananishwa fananishwa sijui Diamond na nini. Yeye asijiweke mstari wa mbele, asijiweke nini, kwa sababu Wasafi kabla Harmonize hajajulikana ilianza kujulikana Wasafi, na Wasafi ndio alomtoa Harmonize. Umeona? Ndio alomtoa Harmonize, na Harmonize inatakiwa asiseme vibaya Wasafi, hata kama kuna kitu kibao alimfanyia, awe na moyo wa kiume, awe mwanaume, akaushe mikausho. Ila sisi wanaye tupo mtaani tunapambana, ila tunajua nini anafanya, si tupo wanaye mtaani.
Tunajua nini anafanya.
Huyo ni Konde Boy kutoka Kawe. Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda sana kutoka kwa huyu jamaa ni ile namna ambavyo amekuwa na ushauri mzuri, lakini si wale mashabiki ambao wanaendeshwa na mihemko kwamba kwa sababu yeye anamkubali Konde Boy basi kusiwe na mwingine yeyote ambaye anamfuatilia ama aendelee kupuuzia jitihada na harakati za wasanii wengine. Mwisho kabisa mwanangu, ningependa umalize na hili. Ukibahatika kukutana na Harmonize una kipi cha kumwambia?
Kitu cha kwanza cha kumwambia, kwanza kitu cha kwanza unajua tumtangulize Mungu mbele. Umeona? Tumtangulize Mungu, tusijisahau. Umeona? Pili, tusichoke kupambana. Ujue jamaa anapambana. Wasanii sasa hivi wanapambana. Hata sisi ambaye hatuna sanaa yoyote, lakini inawezekana tuna vipaji, lakini wa kutushika mkono hatuwaoni. Wapo lakini hatuwaoni. Umeona? Kwa hiyo sisi mimi binafsi yangu nikija kukutana naye huyo Harmonize, nitamtanguliza Mungu mbele kwamba Mungu mkubwa, Mungu anatisha, Mungu ni mwema. Umeona? Nitamtakia tu kila laheri kwamba bro umepambana hadi kufikia hapo, Mungu akujalie.
Aendelee kumwona.
Unatuheshimisha, sisi tupo, sisi ndugu zako bado tupo. Yani nimtakie kila laheri na mziki wake, unajua, na kumtakia tu afya njema, aendelee kuwepo na sisi naye tuendelee kuwapo.
Namtakia afya njema, aendelee kuwepo na sisi pia tuendelee kuwepo. Huo ni maoni yake na ni kauli ambayo ameizungumza bwana Konde Boy kutoka hapa Kawe.